Make a statement why your bank is stealing from a widow and you are quiet. It's wrong in the Quran. It's haram. But you're quiet. Why are you quiet, Mr. Aga Khan? Tukueleweje Bwana Aga Khan wewe?
Baraza Kuu la Ushauri kwa Waislamu nchini KEMNAC sasa limechukua mkondo mwingine likitaka na kuiomba Benki Kuu ya Kenya CBK kuifunga benki ya Diamond Trust DTB kwa dhulma dhidi ya familia marehemu Bayusuf. Machungu ya dhulma ambayo kwa sasa anayoyapitia ni mke wake marehemu Bayusuf BJ Zen kwa kipindi cha miaka 12 sasa.
Mwisho tuomba Bank Kuu ya Kenya, kama hii benki haitoi ushahidi kotini, ifungwe. DTB ifungwe, kwa sababu makosa kama haya imefanywa Uganda na mahakama ya kule ilikwenda mbio, aliyeiba DTB Uganda akalipwa mamilioni ya pesa. Lakini hapa una kwamba hii benki inapewa tu nafasi ya kudhulumu widow. Ni wangapi wamedhulumiwa hawasemi na benki hii? Twataka ifungwe.
Kupitia mwenyekiti wake wa kitaifa Alhaj Sheikh Juma Ngao, KEMNAC imeipa DTB siku 7 kutoa ushahidi wa ni vipi marehemu Bayusuf alifufuka akachukua mkopo wa kima cha shilingi milioni 172 kwa benki hiyo mwaka mmoja wakati huo baada ya kifo chake.
Baada ya muda banka ilirudi, baada ya mwaka mmoja wakasema marehemu amechukua loni mpya. Baada ya mwaka mtu ashazikwa, DTB wakarudi kwamba marehemu amechukua loni mpya milioni 174. Ndio akaunti yake dormant, wakatia 174 million, kisha waka withdraw 59 million 300 at a go, kwamba huyo marehemu pia aka withdraw hizi pesa. Pesa hizi hakupewa mke wake, nafikiri zilikuwa alirudi kaburini. Maiti akatoa milioni 59,300 kwa akaunti loni mpya aliyokuwa amechukua, na pesa hii huyu marehemu hakumpa mke wake wala hakupa familia, manake haijulikani kwenda wapi. Nafikiri alipo withdraw alirudi kaburini, akajiingiza kaburini, akajizika tena na hizi pesa. Mama Jezan akashangaa na wizi huo na akataka kujua ilikuwaje mume wake ambaye tangu afe 2010 mwaka mmoja, 2011 achukua loni mpya na mtu kwa kaburini. Akataka maelezo, banka ikashindwa kueleza. Badala yake wakachukua magari manne yaliokuwa shalipiwa tayari 70 million, na wakataka shika nyumba ambayo anakaa hivi sasa. Mama akaenda kotini, kesi ikasikizwa na mahakama ikafanya kazi nzuri, ikatoa court order ikitakiwa Diamond Trust Bank ifacilitate zile fomu mpya ambazo marehemu walijaza akaomba loan, na ule ofisa alimshughulikia kujaza fomu mpya za loan mpya. Na pia marehemu alikwenda ofisi ya lands akachukua property, akatembea mpaka banka akaweka kama security ya loan mpya akitoka kaburini. DTB huu sasa karibu mwaka 12 wameshindwa kufacilitate mahakama na evidence ya loni mpya iliyochukuliwa mwaka mmoja baada ya Anwar Yusuf kufa. Mashtaka yakaja KEMNAC na sisi tukafanya press conference hapa na tumeandika barua tarehe 10 Julai mwaka huu wa 2024, tukataka Diamond Trust iweze kutupa ushahidi ule ambao koti imetaka, lakini mpaka sasa siku zimemalizika 21 na DTB hawajajibu barua yetu hii. Lakini mpaka sasa Benki imefanya kiburi na dharau na kejeli, haijajibu barua yetu mpaka sasa na haijaheshimu court order. Sasa tunauliza serikali, DTB ni nani ambaye adharau hata court order, adharau benki kuu, adharau DPP, adharau viongozi wa dini, adharau kila kitu? DTB ni nani wanajeuri kama hizi, na serikali ya Kenya na polisi haimchukulia hatua, hakamatwi kwa sababu gani? Are you bribed?
Aidha, Ngao ametangaza mbali na maandamano dhidi ya DTB wataweka wakili wao kuishtaki kuhakikisha Bi Jeizen amepata haki yake, huku wakimwomba Aga Khan kuingilia kati kesi hii.
KEMNAC itatia wakili wake kama interested party kwa kesi hii. Tutatia wakili wetu kama interested party kwa kesi hii, ashirikiane na wakili walioko sasa kuipeleka mbio DTB. Na tunashangaa mwenye benki hii ni mtu wa heshima kubwa ulimwenguni, Mheshimiwa Aga Khan. Tunakuomba Mheshimiwa Aga Khan uingilie kati kumsaidia huyu mama mjane, kwa sababu kama wafunga mdomo wako yaonekana hii loot wewe pia uligawanywa.
Ni wakati huo ambapo naibu mwenyekiti wa KEMNAC Abubakar Amin ameonyesha kutamaushwa kwake na dhuluma hii, akifichua kuwa inatia wasiwasi kama mteja wa DTB.
Nimekuwa customer nje ya nchi wa DTB na nimekuwa tena hapa hapa ni member customer wa DTB. Hii inanifanya mimi niwe na wasiwasi katika kuweka pesa zangu DTB, ikiwa mwenye nyingi aweza kuibiwa, mimi mwenye kichache nitafanya nini? Msitufanye tukasababisha Waislamu na wasio Waislamu kwa sababu ya hofu hii ya wizi inayoiba benki yenu, basi watu wakaingia katika maandamano ama kwenda kufunga account na kutafuta benki nyingine ambazo zina uaminifu.
Aliyewakilisha familia ya Jeizen katika kikao hicho na waandishi wa habari alikuwa na haya ya kusema.
Naona ajabu kwa nini idara CID husika hawashughulikii juu mambo kama haya, na sisi we are proud Kenya kwamba we have the top CID in Africa. Wale ma corruption people wote wanatolewa tu, hata wakisafiri kwenda nchi nyingine tunawaleta hapa tu. Lakini sijui kwa nini huyu mama mjane, hii ni 12 years bado hii kesi inaendelea tu, inapelekwa huku ikipelekwa huku.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.